Mkono wa shetani dhidi ya miradi ya watu wa Mungu ndio kitu ambacho tunakiangalia, na kwa sababu tunajifunza kwa habari ya uchumi, Mkristo na uchumi, basi ndicho ambacho tunakwenda kujifunza muda huu. Haleluya. Ni muhimu kufahamu kuwa shetani ni adui wa Mungu, yaani ni muhimu pia ujue hilo. Sasa kama shetani ni adui wa Mungu, haleluya, hivyo hivyo shetani ni adui yetu sisi ambao ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya yapo maandiko wazi yanadhihirisha kwamba shetani ana uadui na Mungu na shetani ana uadui na uzao wa mwanamke. Kama ilivyo shetani ana uadui na Mungu wetu ambaye ni baba yetu, ndivyo ambavyo alivyo na uadui na sisi. Kumbe pia shetani ana uadui na uchumi wa kwetu na yale yote ambayo tunayafanya. Sasa wewe mwana wa Mungu ulioko hapa ambaye unapambana kwa ajili ya miradi na kwa habari ya uchumi, lazima ujue kwamba shetani yupo kuhakikisha anashambulia lile wazo ulionalo, yale maono ulionayo, ile biashara ulionayo, zile ndoto zako. Yaani yeye yupo amekaa kwenye hilo eneo, na ndio maana Mungu ndiye mwanzilishi wa uchumi. Haleluya! Ukiangalia kwenye bustani ya Edeni, Mungu ndiye mwanzilishi, lakini akamkabidhi Adam na Hawa ili wawe katika hiyo bustani ya Edeni. Lakini angalia shetani alichokifanya, alijipenyeza kuhakikisha anawaondoa kwenye ule mpango wa Mungu, anaondoa kwenye yale mambo ambayo Mungu alitaka waweze kuyasimamia kama watawala. Kwa hiyo shetani yeye siku zote huwa yupo kuhakikisha anaharibu hata kwa habari ya uchumi, kama ilivyo anavyoharibu kwa habari pengine ya afya, pengine ndoa, pengine masomo ya mtu. Kwenye uchumi pia shetani yupo. Kwa ni vizuri ukafahamu kwamba shetani yeye yupo kuweza kuharibu miradi. Kwa hiyo unapoelewa hivi, maana yake utajipanga kuhakikisha unakabiliana na adui. Tuangalie mtu mmoja kwenye Biblia, huyu anaitwa Ayubu. Tukisoma Ayubu sura ya kwanza, twende kimaandiko. Ayubu sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza na wa pili mpaka wa tatu. Nasema palikuwa na mtu mmoja nchi ya Usi aitwaye Ayubu. Mtu huyo alikuwa mwema na mnyofu, mtu mcha Mungu, mwenye kuepukana na uovu. Ayubu alikuwa na watoto 7 wa kiume na watatu wa kike. Sasa huyu ukisoma hii habari tunaona kwamba alikuwa na watoto, alikuwa na mifugo, yaani kwa habari ya uchumi Ayubu alikuwa yuko vizuri sana. Shetani wakati mwingine anapiga yale ambayo mtu anayategemea ili aone huyu mtu, manake tukivipiga hivi vitu, manake anaweza akamwacha Mungu wake. Na ndio maana unaweza kusikia mtu anasema mimi bwana naona mpango wa kusali sasa hivi hapana, kwa nini nimeharibikiwa, nitafute njia nyingine. Kumbe adui amepiga, na wakati mwingine inaachiliwa ili uonekane, je, utasimama na Mungu? Ayubu yeye uchumi wake ulipigwa, miradi yote ilipigwa, lakini ninachojifunza kwa Ayubu, na sisi wana Mungu tunatakiwa kujifunza kupitia Ayubu. Ayubu alisimama, hakumwacha Mungu. Kwa hiyo tunaanza kuona Ayubu hakwenda kwa Mungu tu, ama hakuwa na Mungu kwa sababu ya vitu, lakini moyo wake kweli ulikuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu sawa sawa. Kujaribiwa kupo, wakati mwingine unajaribiwa ili upimwe imani yako, lakini unaposhinda manake kuna zaidi ya pale ulipokuwa. Mungu humuinua mtu yule ambaye anashinda kujaribiwa kwake, kama ambavyo Ayubu tunaona hapa. Ukisoma habari hii aliweza kuinuliwa zaidi. Kama ilivyo, sio tu uchumi, kwenye eneo lolote mtu ana kawaida ya kujaribiwa. Kwenye eneo lolote shetani huwa na kawaida ya kuchokonoa chokonoa, iwe ni kwenye maisha ya ndoa, iwe ni kwenye elimu, kwenye biashara, kwenye maisha ya huduma kama hivi ambavyo ni mtumishi wa Mungu, kwamba yaani unakuwa unaelewa kwamba shetani naye yupo kazini kuhakikisha anatikisa, kuhakikisha aone kwamba hawa kweli, huyu kweli ameitwa, huyu kweli ataenda. Kwa hiyo yeye yupo hapa. Mwenzetu tunamuona akasimama imara. Haleluya. Bwana Mungu uelewe, shetani Huwa ananyemelea uchumi wa wana wa Mungu ili kutikisa, aone je, umekaa sawa kweli, umesamilia. Sasa wewe kama mwanauchumi unaanza kuelewa, kumbe shetani pia huwa anakuja kwenye hayo maeneo. Maanake sasa unakuwa unaishi maisha ya kuombea yale maono yako, zile ndoto zako na ile miradi yako. Lakini mtu mwingine, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza mpaka 21 utaona hapo. Sitaweza kusoma kwa sababu ya muda, lakini wewe utasoma. Haleluya. Wewe utasoma alafu utaona hapo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza mpaka 21. Unakutana na mtu mmoja ambaye Yusufu alikuwa katika nchi ya kigeni Misri. Lakini Yusufu huyu alichukuliwa akaenda kuwa mtumwa, akawa ni mfanyakazi kwenye ile familia ya Potifa, mtu ambaye alikuwa na madaraka makubwa sana. Lakini Potifa akagundua kwamba tangia Yusufu aingie pale mambo yake yanakwenda sawa. Unanielewa? Mambo yake yanaenda vizuri zaidi. Manake kama aligundua mambo yake yanaenda vizuri na Yusufu akamweka kwenye mambo yote isipokuwa mke wake, manake alimwamini sana na hakutaka ampoteze. Lakini sasa unapofanikiwa, adui anaona na anaona kipi kinachomfanya huyu mtu aende mbele, kipi kinachomfanya mtu huyu asonge. Ndio maana tunaona shetani akapita kupitia mke wa Potifa, na Yusufu akajikuta yuko nje ya ile familia, akajikuta yuko gerezani. Kwa tafasiri nyingine, Biblia haijazungumza vitu vyote. Biblia ingeandikwa, unaambiwa ni kitabu ambacho usingeweza kukibeba. Kwa maana nyingine, kama Yusufu aliondoka kwenye malango ile familia, basi kwenye malango ya Potifa ama Potifa alianza kuona hasara, alianza kuona vitu haviendi. Kwa nini? Aligundua kabisa anayemfanikisha ni nani? Ni Yusufu. Na ndio maana leo watu wanaweza wakawa na umoja wa kitu fulani, wamekaa kabisa. Shetani anaanza kuona hawa watu wakikaa pamoja, hawa ni hatari mbele. Huyu mke na mume wakikaa pamoja kwenye huu uchumi huu watatisha, kwa sababu kawaida mtu wa Mungu anapofanikiwa na ufalme wa Mungu umefanikiwa sana. Kwa nini? Sisi Mungu anapotupa baraka, manake ndio ambao wajenzi wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo shetani anaelewa mwana wa Mungu akifanikiwa, manake ufalme wake unapata shida. Sasa anachokitengeneza ni kuhakikisha hawa watu anawatawanya. Na ndio maana watu wanaweza kaanza vizuri kwenye jambo fulani, wanashirikiana kwa umoja na matokeo yanaonekana, lakini baadaye shetani huwa anajipenyeza, anaenda timbwili. Walio na ufahamu mdogo yatakuwa mambo mengi sana, lakini watakaoweza kusimama wanaweza wakasimama, lakini tayari anakuwa amechafua hali ya hewa. Lakini tumwangalie mtu mwingine ambaye huyo unaelewa, ukisoma Biblia, ukisoma kitabu cha Danieli ile sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5 utaona Danieli aliinuliwa. Danieli alipata kazi kwenye nchi ya kigeni, tena sio kazi tu, kazi ya kupigiwa saluti, waziri mkuu kwenye ile nchi ya kigeni. Lakini angalia shetani. Shetani anatumia watu. Shetani ni roho. Ili afanye kazi anaingia ndani ya mtu, anajipenyeza. Akishajipenyeza anaanza kupanga mipango yake. Ukisoma Biblia inasema watu wengine ambao walikuwa ndani ya madaraka, ndani ya serikali ile, wakawa kinyume na Danieli, wakapanga namna ambavyo wanaweza wakamshtaki atoke kwenye ile nafasi. Kwa nini? Maanake tunazungumza uchumi. Kama Danieli alikuwa tayari amewekwa kwenye ile nafasi, maanake alikuwa na mshahara, maisha yake alikuwa anakwenda vizuri, wanaomzunguka alikuwa anakwenda vizuri. Kwa hiyo shetani akataka kuchezea nafasi, cheo. Haleluya! Ule ni mradi, ile ni kazi, ni ishi ya kiuchumi. Sasa leo hii maanake mwana Mungu sikuelewa nafasi ulionayo wewe unanitazama, nafasi ulionayo hiyo, maanake usipomhusisha Mungu, shetani yupo anaitafuta, na anaitafuta kwa maana ya kwamba hautamuona kama yeye, lakini hao hao wanaokuzunguka, hao hao wanaofanya nao kazi, hao hao wanaweza kuwa chanzo cha wewe kukutoa. Watu wengine wametoka kwenye kazi zao, wamewekewa tu mtego. Bwana, tucheze dili, kuna kitu fulani hapa tukitoe nje ya site, nje ya eneo, kumbe ni mchongo umekucholea watu. Na mtu unaingia kichwa kichwa, unabeba kile kitu, umepigwa picha, ushahidi upo, kazi hakuna, watu wameshakuzunguka. Kwa nini? Walikuwa wanaitafuta nafasi, wanaipataje? Lazima wakae. Hawa jamaa wakapanga, na Na mwanadamu anapokusudia jambo, wakapanga mikakati mizito, wakakaa vikao na vikao, wakasema kwa habari ya Mungu wake tukimzuia asisali tunaweza tukampata. Lakini wakashindwa, wakatafuta namna nyingine tena kwamba hakuna mtu atakayeabudu kwenye hili taifa kumwabudu Mungu anayemjua isipokuwa mfalme aabudiwe. Danieli akajua kujisimamia, akasema hapa nabaki na Mungu. Kwa nini? Ndiye anayenipa. Kama ni nafasi amenipa, kama ni utajiri amenipa, kama ni heshima amenipa yeye, mimi sikuvitafuta, nabaki na huyu huyu. Haleluya! Huyu anatufundisha jambo kwenye kila nafasi mtu alionayo. Wewe unaitwa mama wa familia, ile ni nafasi, ile ni nafasi. Wako watu wanaoitaka nafasi hiyo, wako watu wanaotaka waingie kwenye nafasi hiyo, lakini unapoelewa kwamba shetani hutumia mwanadamu ili kuhakikisha mtu mwingine amezofika, amenyang'anywa nafasi aliyokuwa nayo, hakikisha unaishi katika hali ya maombi, kuombea uchumi wako, kuombea ndoa yako, kuombea afya yako, kuombea chochote ambacho ni cha kwako, kuombea nchi yako. Haleluya! Usiombee tu wewe. Nchi isipokuwa salama, huwezi ukafanya kazi, huwezi ukafikia maono yako ulionayo. Hakikisha unaweza kuombea haya. Shetani pia wakati mwingine anaweza kuleta machafuko kwenye nchi. Kwa nini machafuko? Basi tu ili tu hakikishe amedhibiti mambo fulani aliyoyakusudia. Lakini Danieli hapa kwa mfano huu, jamaa alishinda, alibaki na Mungu. Haleluya! Tukibaki na Mungu kwenye hali yoyote, ninakwambia hivi, utavuka na Mungu atakuinua zaidi. Danieli ukiangalia hapa, Mungu alimuinua zaidi kwa heshima kubwa zaidi. Tena heshima hiyo mpaka mfalme aliogopa kwamba inawezekana vipi huyu mtu akabaki kuwa hai. Alafu wale wale maadui zake waliopanga ubaya wao na aina ya adhabu walioiandaa iliwafuata wao. Na mimi nakwambia hivi, ukisimama na Mungu, kibaya chochote kinachopangwa kwenye maisha yako vitageuka vingine viende kwa wale waliopanga, na utabaki pale pale katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Itaenda.